Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na durus zetu za nguzo ya tatu katika nguzo za dini, nayo ni rukn al-ihsan. Tumezungumzia masail, kwanza maana ya ihsan, tukazungumza kuhusu tauba na sharti zake na namna ya kuleta tauba. Tukazungumza kuhusu maadui wanne wa mwanadamu na namna ya kushindana nao na kuwashinda. Tukazungumza kuhusu viungo vya mwanadamu, namna ya kuvihifadhi. Tukazungumza kuhusu elimu na sehemu yake katika kutengeneza personality ya Muislamu. Tukazungumza kuhusu athari ya maasi kwa elimu na athari ya taa kwa elimu. Hivi leo tunazungumzia namna ya kupanga wakati wa mwanadamu, tartibu wadhaifi alawqat, ili Mola akuhifadhi, ahifadhi viungo vyako, ili uweze kuwashinda mashaitani na nafsi na dunia na hawa, ili uweze kuwa na tahaquq na maana ya tauba, kuhakikisha maana ya tauba katika maisha yako. Lazima upange wakati wako. Ukiwa ule wakati wako haujaupanga, wakati wako hauna mikakati umewekea, basi utakuwa ni rahisi nafsi kuingia ikushawishi ufanye maasi, shaitani ikushawishi, dunia na hawa na viungo vyako hivi vikushawishi, vikwambie akili yako, moyo wako, tumbo lako, tupu yako, mikono, yote haya kushawishi kwambie twende tukafanya maasi fulani. Lakini ikiwa uko mtu murattab, uko na mikakati, uko na mipango katika siku yako, unajua unaanza vipi na unamaliza vipi, basi si rahisi nafasi hiyo mtu yoyote kuingia ama adui yoyote kuingia. Na kwa wenyewe wasema kwamba ikiwa wewe huna mpango, basi utakwenda kwa mpango wa mwenzako. Ikiwa wewe huna timetable ya maisha yako, siku yako leo hujui utafanya nini A to Z, basi wewe unafuata mipango ya wengine. Yule mwingine atakutumia kwa sababu wewe huna la kufanya. Mtu atakuja, vipi bro, huna kitu ya tuishie basi. Wewe tuishie basi, ndio hiyo wamfuata yeye, uenda kwa mpango wake yeye. Yeye atimiza haja zake, mahitaji yake, lakini wewe hakuna lolote ulitimiza katika siku yako kwa sababu ulikuwa hauna mpango. Lao ungelikuwa na mpango, mtu akwambia vipi bro, tuishie, mwambia niko busy kidogo, niko na mambo fulani, yashakwisha. Lakini huna lolote, twende. Hivyo lazima mwanadamu apange wakati wake. Haiwa anazungumza kuhusu tartibu wadhaifi alawqat asasu liltizam. Kupanga nyadhifa za wakati ndiyo msingi wa iltizam, yani ndio msingi wa kuwa katika njia ya sawa na kulazimiana na njia ya sawa. Asema la yasluhu halu almurid, haisulihi hali ya murid. Murid ndiye anayetaka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asalik ila Allah. Wala hali ya mwanafunzi sawa wa kiume au wa kike katika daraja zote zile za kusoma, illa bitartibi wadhaifi alawqat, isipokuwa kupanga nyadhifa za nyakati zake. Wa wad'i alwaqti fima yunasibuhu min alibada wa husni alada, na kuweka wakati kwa jambo linalonasibiana nayo katika ibada na husnu alada, yani ada nzuri. Si lazima iwe ni ibada, lakini ada nzuri, na ile ada hubadilika ikawa ni ibada ikiwa utatumia kwa nia njema. Na wasema wanazuoni wa mashrab kama haya, wanazuoni wenye walioandika vitabu kuhusu nguzo hii ya tatu, nguzo ya ihsan, nguzo ya suluk, wanasema yambaghi lilmu'mini, hutakikana kwa mu'min an yakuna lahu, awe katika siku zake zile arba'u sa'ati minan nahar, awe na masaa manne katika mchana wake ama katika siku yake. Iwe masaa manne anatumia katika mambo manne haya. Ya kwanza, sa'atun yunaji fiha rabbah, jisaa ambalo kwamba yeye ananongoneza Mola wake. Nini maana jisaa? Arba saat haimaanishi kwamba masaa manne haya 60 minutes times 4, la. Arba saat inamaanisha nyakati nne ambazo kwamba ndani yake utafanya amali nne.
Yani inaweza kuwa nyakati zimeingiliana kwa wakati mmoja ule ukafanya mambo yote, au unatofautisha, asubuhi mapema unafanya hii, jioni unafanya hii, mchana katikati unafanya hivi, wa hakadha. Kwa hivyo haimaanishi saa in 60 minutes, la, inamaanisha wakati katika muda wako, katika mchana wako umeugawanya katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza, saatun yunaji fiha rabba, jisaa anamnongoneza Mola wake. Na hii ni mustalah mzuri katika suluk, ni term nzuri katika suluk, inakuonyesha kwamba sio kusudio kwamba ni ibada ya aina yoyote ile, kama ni swala, hajakwambia ni saa kwa swala ama saa kwa dhikr ama saa kwa Qur'an, la, amekwambia saa ambayo kwamba wewe kama mja unamnongoneza Mola wako. Mnongoneze kwa swala za sunna, ongea na Allah subhanahu wa ta'ala, mnongoneze kwa kusoma Qur'ani, mnongoneze kwa kuleta adhkar, la ilaha illa Allah, astaghfirullah, Allahumma salli ala Muhammad, kwa kila aina ya adhkar. Saa yani jisaa jitengee katika siku yako, wewe unakaa pembeni kando na watu, unaongea na Mola wako, unaambia ya Rab, niko na shida fulani fulani fulani. Shida sio za kidunia tu za kupata pesa, na shida za nafsi yangu mwenyewe, hii nafsi imenishinda ya Rab, najaribu lakini nashindwa. Hivyo saa unamtakasa Mola wako katika jisaa hilo la kumnongoneza, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, unaleta adhkar za kumtakasa na kumsifu Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hili ni jisaa la kwanza, saatu yunaji fiha rabba, saa anamnongoneza Mola wake. Jisaa la pili, saatun yuhasibu fiha nafsa, jisaa ambayo kwamba anafanyia muhasaba nafsi yake, anafanyia muhasaba kama vile sisi kwenye ofisi zetu kila siku kuna accountant amekaa anatufanyia hesabu za ofisi zetu, kampuni zetu, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka. Na mwanadamu kadhalika, kila usiku kaa nyumbani, jiulize, leo asubuhi nimeamka nimefanya 1 2 3 4 5, ni yapi katika hayo niyafanya yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni yapi hayamridhishi Allah? Yale ambayo kwamba hayamridhishi ni yaepuke, yale yanayomridhisha nizidishe. Kama vile biashara hii biashara wako ukiona Mola wako unafanya biashara, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara, Mola asema enyi mlioamini nisiwafundishe nyinyi biashara ambayo kwamba itawaepusha na adhabu kubwa. Biashara angalia, inakuondoa katika hasara ya kupata adhabu, inakuweka katika faida ya kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tijara, biashara, tunjikum min adhabin alim. Kwa hivyo hii biashara yako wewe na Mungu subhanahu wa ta'ala, kama katika ofisi zako, kampuni yako, kazi zako, kote kule unafanya accounts zako kwa siku, unaangalia wapi ndo una lose, wapi ndo kuna mess, wapi ndo kuna makosa, unajaribu kuondoa. Kadhalika kaa usiku, jaribu siku yangu leo nimekosea wapi, 1 2 3, naziweka kando, najaribu kuvipi kuzitackle shida kama zile. Kwa hivyo jisaa unajifanyia. Saidina Umar asema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jisabuni nafsi zenu kabla hamjafanyiwa hisabu. Sala tatu ni saatun yati fiha alulama alladhina yubassirunahu biamri llahi wa yansahuna, jisaa ambalo kwamba huwaendea wanazuoni ambao kwamba wanampatia mwongozo katika njia ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanampatia nasaha. Yani jisaa ambalo kwamba utalispend katika kutafuta elimu, katika kukaa mbele ya shekhe, katika kufaidika katika maisha yako ya dini, katika elimu. Jisaa ambalo kwamba wewe unaongeza faida katika dini yako, sawa kwa kukaa mbele ya shekhe live au kwa kukaa mbele ya shekhe kupitia mitandao wama ila dhalika, ikiwa imeshindikana kukaa naye ana kwa ana kama zama zetu hizi tulioko ndani yake saa hii za corona. Jisaa la mwisho ni saatun yukhalli fiha baina nafsihi wa ladhatiha fima yahillu lah, jisaa ambalo kwamba yujiachilie nafsi yake, baina yeye na nafsi yake, kufanya mambo ya halali ya starehe, kufanya mambo ya halali ya starehe. Yani maana yake ni kwamba nafsi huchoka. Nafsi ikichoka inatakikana ipumzishwe, lakini kwa njia ya halali. Na starehe za halali ni nyingi sana, lakini sisi tu tupenda kwenda kwa starehe za haramu. Maana yake watu hutarajia kwamba huu ni kama ni ili mimi niwe mtu multazim, ili mimi niwe mtu wa ibada na msikiti, lazima niwe sina raha, lazima niwe na nuna kila saa, lazima niwe na usura ya usongo kila saa, nisijipumbaze. La, saa pumba. Hata kama ni ustadhi, hata kama ni shekhe, usishangae kwenda sehemu amejiburudisha na kunywa chai na kunywa kahawa ukasema basi ustadhi nao siku hizi hula raha. La, Ndivyo nafsi hii ili kushindana naye huwezi kwamba wewe unaigandamiza tu, mwisho itakushinda, lakini unaiacha unaishika tena, unaiacha unaishika tena, wa hakadha. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Saidina Bakar na sahaba mwingine ambaye Rasulullah, tukikaa na wewe tuhisi kama tushafika peponi sisi, hali yani mawaidha unatupatia, mazungumzo unatupatia, unatumfika. Tukishafika kwa hali zetu tukaenda nyumbani, tunaona turudi kwa dunia na stress za dunia na stare na mengineo. Mola Subhanahu wa Ta'ala, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, lau mungelikuwa mwaweza kubakia katika hali ile ambapo kwamba mlipokuwa na mimi, ile hali ambapo kwamba roho zenu zimpanda katika taalluq na mafungamano na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungelikuwa mubaki hivyo 24/7, basi malaika wangeliwasalimia barabarani. Lakini mwanadamu alivyoumbwa ni kwamba saatun fasaa, jisaa kwa jisaa, yani saa uko na muda wako, saa unapumzika kwa njia za halali, unatia nia njema, inakuwa ni ibada. Yani wewe kutoka kwako kwenda kupumzika, ikiwa utatia nia njema kwamba nataka nipate nguvu na nishati ya kurudi kwa ibada kwa hali ya juu zaidi, ni ibada ile pia. Hivyo saatun ambapo kwamba utakaa na nafsi yako, utakuwa unaiangalia nafsi yako, unastarehesha nafsi yako kwa njia ya halali. Hayo ni masaa manne. Masaa manne haya wanazuoni wengine wameyazungumza kwa namna nyingine. Wanatuambia kwamba masaa manne katika, yani sasa haya ni masaa kwa timing za kikwetu. Bimaana haya ni masaa manne ukiyahifadhi katika siku yako, basi masaa yale mengine yote Mola Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia kuyahifadhi. Masaa manne haya ni yapi? Kwanza ni dakika chache kabla ya fajr. Amka usiku 30 minutes to fajr, fajr ya adhiniwa 5:15, wewe unaamka 4:45 au hata kama ni 5 kamili, yani uko na at least robo saa kabla ya fajr. Jitahidi uamke kabla ya alfajiri kwa robo saa, kwa nusu saa. Jisaa hilo uwe wewe uko na istighfar na qiyam layl na salawat ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Yani jisaa hilo unajihifadhi katika taa, katika ibada, saa kabla ya alfajiri. Na kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Wa bil ashari hum yastaghfirun. Mola alipowasifu watu wema asema wakati wa maladako wao wanaleta istighfar. Kwa hivyo saa hilo kabla alfajiri, wakati wa maladako. Saa la pili ni baina ya alfajiri na kuchomoza jua. Baina ya fajri na kuchomoza jua. Umeswali alfajiri, kaa msikitini, ngoja mpaka jua lichomoze, msubiri tena dakika 16, inuka uswali salatul ishraq. Mtume anasema atakayefanya hivi, mtu ambaye ataswali alfajiri kwa jamaa kisha akakaa mpaka jua likachomoza, akasubiri kidogo, kisha akaswali, basi atakuwa ameandikiwa ujira wa umra na haj iliyotimia. Sahihi, hata alikuwa na pesa hawezi kwenda umra, alikuwa na pesa hawezi kwenda haj. Hii ni njia moja katika kupata thawabu za umra na thawabu za haj. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Jisaa la kwanza tumesema ni kabla, ni wakati wa maladako. La pili ni baina ya fajr na ishraq, na kuchomoza jua. Jisaa la tatu ni kabla ya maghribi. Mola asema wa min qabli fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Mola asema fanya subra kwa yale wanaokuambia ewe Muhammad, wasabbih bihamdi rabbika, lete tasbih, sema subhanallah, yani lete adhkar kabla ya jua kuchomoza. Ni hilo saa tulisema la pili, baina ya fajr na jua kuchomoza. Wa qabla al-ghurub, na jisaa la kabla ya jua kuzama, yani kabla ya magharibi, patiliza dakika 15 kabla ya maghrib, dakika 30 kabla ya maghrib, unaleta adhkar, unaleta aurad. Na baina al-maghrib wal isha, hii ndo jisaa la nne, baina ya maghrib na isha, patiliza daima katika ibada. Na hili ni saa ambalo kwamba wanazuoni watuambia ni saa muhimu sana katika muda wa Muislamu. Baina al-maghrib wal isha yafalu Allahu ma yasha. Baina ya magharibi na isha Mola Subhanahu wa Ta'ala humfanyia mja wake anachotaka. Wanazuoni kwa hawapitishi jisaa hili katika mambo ya upuzi kabisa. Na mimi na wewe tufaa tujishike masaa, tuyashike masaa manne haya, kabla ya fajiri maladaku, baina ya fajri na kuchomoza jua, kabla ya maghrib, baina ya maghrib na isha. Tukijaribu kuhifadhi masaa haya ambayo kwamba ukiyajumuisha inakuja masaa mawili matatu baina ya masaa 24 tuliokuwa nayo, tukijaribu kuhifadhi masaa haya, Mola atatuhifadhi katika nyakati zilizobakia katika siku yetu. Asema Alhabib, waqad qassama al-Imam al-Ghazali, Imam al-Ghazali amegawanya Wadhaif al-awqati, nyadhifa za nyakati, fi kitabihi, katika kitabu chake Bidayat al-Hidayah. Imam Ghazali ametunga kitabu kinaitwa Bidayat al-Hidayah, yani mwanzo wa uongofu, the beginning of guidance, mwanzo wa uongofu. Kitabu hichi inshallah Mola akitupatia hatua itakuwa labda katika kozi inayofuatia katika nguzo ya al-ihsan. Asema Imam Ghazali amegawanya katika kitabu chake nyadhifa za wakati kwa vigawanyo. Sasa hivi vigawanyo vyote tutazisoma kwa juu, kwa sababu ili tuzisome kwa kina ni lazima tukichukua kile kitabu tena tukisome A to Z, na hiyo itahitaji daura nyingine, siku 20 zingine, siku wiki mbili zingine. Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie muda, tutarudi katika kitabu kama hicho na kukisoma kwa kina. Asema wadhifa amegawanya kwanza ni wadhifat adab al-istiqadh min an-nawm, nyadhifa za adabu za kuamka. Mtu akiamka atakana afanye nini? Akiamka atakikana aoshe mkono wake kabla hajagusa chochote. Akiamka atakana alete dua ya kuamka, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma matana, na nyinginezo. Nadhifa za adabu za kuamka kutoka usiku. Kisha kuingia choo, kuna adabu ya pili, adabu dukhul al-khala, kusema ile dua ya kuingia chooni. Kuingia chooni ukiwa umeziba kichwa chako, usiingie chooni kichwa wazi. Kuingia chooni na viatu, usiingie chooni bila viatu, na mengineo mengi ambayo kwamba kwa wakati wake ama sehemu yake tutakuja kuyazungumza. Adabu za kutawadha, vipi utatawadhi A to Z, na vipi adabu zake katika kutawadha, adhkar zilizoko katika kutawadha, mtu kutotumia maji, kupiga nao uso wake, kuslap uso wake na yale maji, na mengine katika adabu za wudhu. Adabu za kuoga janaba kama umekuwa na janaba, adabu za kutayammam, adabu za kutoka kwenda msikitini. Umetoka nyumbani waenda msikitini, usome ile dua, Allahumma inni lam akhruj asharan wala bataran walakin kharajtu ittiqa'a sakhatika wa ibtigha'a mardatika as'aluka an tu'idhani minan nar wa an tudkhilani aljanna wa an taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, na nyinginezo. Mtu ametoka nyumbani kwake aenda msikitini, kuna adabu. Adabu za kuingia msikitini asubuhi mpaka kuchomoza jua, adabu za baada ya kuchomoza jua mpaka wakati wa zawal. Wakati wa zawal ni wakati wa dhuhur, kuna ibada zinafanyika pale na nadhifa zimepangiwa wakati huo. Adabu za baada ya jua wakati wa dhuhuri, baada ya dhuhur, baada ya zawal. Adabu za kujiandaa katika kila swala. Mfano umekuja msikitini kabla ya swala, kabla kukaadhiniwa, ukawa unasubiri swala, kuna adabu zinafanyika katika kipindi kama kile. Na katika mambo muhimu ya kufanyika pale ni kumwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, kwa sababu hakuna sehemu ama katika sehemu Mtume amesema kwamba dua zinakubaliwa ni baina ya adhan na iqama. Baina ya adhan na iqama dua yako ni mustajab ukiwa utaomba kwa yaqeen. Adabu za kulala, mtu atakana lale kwa upande wa kulia, akilala asome adhkar, bismika allahumma amutu wa ahya, bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, wa hakadha, na adabu zingine za kulala. Adabu za swala, adabu za iqama na kumfuata imamu, adabu za Jumaa. Siku ya Jumaa atakana uwe hali gani? Muislamu ndo siku ya Idi yako. Adabu ya kufunga, Alhabib asema ametunga manzuma. Manzuma ni abiati ama mashairi ambayo kwamba yanahusiana na adabu za siku ya Ijumaa na kuwatungia wanafunzi ili wahifadhi waweze kusoma wafaidike. Na adabu za kufunga pia Habibi ametunga kitabu chake kuhusu nyadhifa za kufunga, akiita Almawaid Arrabbaniya fi alwadhaif arramadaniya, meza ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika nyadhifa za siku ya Ramadhan na mengineo. Kwa hivyo hizi kila adabu asema walikulli adabin, na kila adabu katika hizi kuna tafsil, kuna details zake, shurut zake, dhawabit, vidhibiti vyake ambazo kwamba Al-Imam Al-Ghazali amezitaja kwa urefu katika kitabu chake Bidayat al-Hidayah. Waqala anha muharridan wa muhabbiban, akisema akisisitiza na akitupendekeza, fa idha a'marta bittaqwa, ukiamirisha kwa taqwa, batina qalbika, ndani ya moyo wako, fa inda dhalika, wakati huo, tartafi'u alhujub, huondoka hijabu, bainaka wa baina rabbika, baina yako wewe na Mola wako, kwa sababu sisi kuna pazia baina yetu sisi na Mola wetu, ambapo kwamba ni maasi yetu yanatuziba sisi kufika kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiamirisha nyakati kama hizi, kwa wadhifa kama hizi, kwa adabu kama hizi, Basi utakuwa unaondoa ile hijabu mdogo mdogo mpaka inaondoka yote baina yako wewe na Mola wako. Watankashifu lakal maarif, na zitakudhihirikia wewe zile maarif, yani zile elimu ambazo kama tumezitaja jana, alilmu laduni, elimu za Mola Subhanahu wa Ta'ala humpa mja wake. Kwa utamjua Mola, haki ya kumjua, maarifatullah, kumjua Mola. Hii ndio ibada kubwa sana na jukumu kubwa na masuala kubwa tulipatiwa katika tulioletewa katika hii dunia. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay illa liya'rifun, hatujawaumba wanadamu na wajini isipokuwa wanitambue mimi, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huwezi kumwabudu usimtambua. Watatafajjaru min qalbika yanabi'a alhikma, ukiwa utafanya hali, utakuwa katika hali hii itakuwa kunatoka katika moyo wako, ama tatafajjar, inachimbuka kutoka katika moyo wako yanabi'a alhikma. Hikma, utakuwa mtu ambaye kwamba ukizungumza unazungumza maneno ya hikma, na hikma ndio daraja ya juu. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema yu'ti alhikmata man yasha, humpatia hikma anayemtaka. Wa man yu'ta alhikma, na anayepewa hikma, faqad utiya khairan kathira, amepewa khairi nyingi, haisabiki, si 1 2 3, la, khairan kathira kwa hikma. Na watattadihu laka, na itakuelea wazi wewe siri za kingdom ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na viumbe vyake. Wa in kunta tatlubu al-ma'rifata, na ikiwa utaka kuja nayo tupambe wakati wetu na nyadhifa za kheri ambazo kwamba zitatuhifadhi katika siku yetu. Alhabib anatueleza alhaddul adna, kiwango cha chini kabisa katika kupanga nyadhifa za wakati. Alhaddul adna min tartibi wadhaifi alawqat, kiwango cha duni cha chini kabisa katika kupanga nyadhifa za wakati. Asema liwadhaifi alawqat, nyadhifa za wakati zina jumla min alibadat, kusanyiko katika ibada na amali taat, na amali za khairi za taa ambazo kwamba yajibu almuhafadhatu alaiha, ni lazima tuzihifadhi na tuzitendee kazi. Wa hiya, nazo fi haddiha aladna, katika kiwango chake cha duni cha chini kabisa, aliltizamu, kulazimika bilwadhaif taliya, kwa hizi au iltizamu alwadhaif taliya, kulazimika na hizi nyadhifa zinazofuata, yani kujipamba na hizi nyadhifa zinazofuata. Kwanza, almuhafadha ala salawati fil jamaa, kuhifadhi swala katika jamaa. Hakuna jambo muhimu kama kuhifadhi swala katika jamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijua na mtu kipofu akamwambia, ya Rasulullah, mimi nasikia adhana alfajiri lakini nashindwa kutoka kuja mpaka msikitini, sipati mtu wa kuniongoza, sipati namna ya kuja, naogopa nianguke, matope, barabara mbovu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia marhaba. Kisha akamuita fulani, ndo wasikia adhana huwa wewe? Akamwambia naam ya Rasulullah, nasikia. Faajib, basi jibu, itikia adhana kama ile. Angalia, mtu kipofu anaambiwa awe atalazimika kuhifadhi swala kwa jamaa, kwa sababu swala ya jamaa na swala ya mtu nyumbani si sawa. Salatul jamaati tafdhulu salat alfardi bi 25 daraja wa fi riwaya bi 27 daraja. Swala ya jamaa hii bora kuliko swala nyingine kwa daraja 27. Sasa hii tumekosa swala ya jamaa msikitini. Amirisha nyumba yako, jalia sehemu pembe katika nyumba yako ambapo kwamba wewe, mke wako, watoto wako mnaamirisha swala ya jamaa, kasawa ni swala za tano za siku, swala ya tarawih. Fanya nyumbani kwako, ndo sasa umefanya ni camping, wewe na watoto wako na familia yako, unawapamba na sifa za kheri, unawafundisha mafundisho ya kheri, unahakikisha mwanao yaswali sawa sawa, unamkadimisha mwanao katika swala ya tarawih, aswalishe, ajue namna ya kuswalisha, uwe utamfundisha wa hakadha. Kwa hivyo na thawabu zetu tuandikiwa sisi kama tulikuwa tuswali msikitini jamaa kila siku, basi bado zile thawabu zako waandikiwa, kwa sababu wewe ni mtu ulikuwa umedumu katika hali hiyo. Almuhafadha ala rawatib, kuhifadhi rawatib. Rawatib au al-adhkar. Rawatib ni zile swala ambazo kwamba zinaswaliwa baina baada ya maghrib ama baada ya isha, zile swala ambazo zinaswaliwa kabla au baada ya swala, na ni rakaa 10 ndio zilizokuwa zimekokotezwa. Kwanza ni rakaa 2 kabla ya maghrib, kisha rakaa 2 kabla ya afwan, kwanza rakaa 2 kabla ya fajri, kisha rakaa 2 kabla ya dhuhri, kisha rakaa 2 kabla baada ya dhuhri, kisha rakaa 2 baada ya maghrib, Kisha rakaa mbili baada ya isha. Hizo ndio 10 zilizokokotezwa. Mtume alikuwa haziwachi katika safari wala katika hadhari, yani katika mji wala katika safari. Pili, tatu, kuhudhuria majalis ya kheri, majalis ya kumtaja Mungu, majalis ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, vikao vya kheri. Utakuwa wewe unajipamba, umesikia kuna kikao cha kheri, kikao cha kumsalia Mtume, cha kuleta adhkar, jaribu jilazimishe kuhudhuria. Nne, kuhifadhi kusimama qiyam akhir al-layl, almuhafadha ala alqiyam akhir al-layl, kujihifadhi kuwa una pato fungu dogo chache katika kusimama usiku, at least rakaa mbili. Kuanzia leo tia nia kwamba mimi kila usiku kabla ya fajr nitaamka niswali hata rakaa mbili tu, rakaa mbili, rakaa mbili, muda siku 40 umelazimiana rakaa mbili, imekuwa ni ada kwako, ongeza rakaa nne. Usiwe ni kama pressure ya Coca-Cola, umeamka leo unataka kuswali rakaa 8, kisha kesho huamki tena mpaka baada ya wiki nyingine. La, adwamuha wa in qalla, amali yenye kudumu hata kama ni chache. Tano, kuhifadhi swala ya witri. Swala ya witri ni swala unayoiswali baada ya swala ya isha. Uchache wake ni rakaa moja, uzuri wake ni rakaa tatu, ukamilifu wake, wingi wake ni rakaa 11. Huwezi kupitisha zaidi ya 11. Ubora wake, yani uchache wake ni rakaa moja, ubora wake ni rakaa tatu, wingi wake ni rakaa 11, unaiswali baada ya witri. Hii madhehebu ya Imam Abi Hanifa wameitambua kwamba ni wajib, lakini madhehebu ya Imam Shafi'i na nyinginezo zile tatu zote zinatambua kwamba ni sunna. Kuhifadhi swala ya duha. Swala ya duha ni swala unayoiswali baada ya jua ilikishachomoza, ukaswali ishraq, unaswali sasa kipindi hicho kuanzia wakati huo mpaka kabla ya dhuhuri. Wakati kipindi hicho chagua wakati wote, saa 3, saa 4, saa 5, upata nafasi swali duha. Sunnatu duha Mtume alikuwa haiwache sallallahu alaihi wasallam, sawa katika mji sawa katika safari. Duha na witri na rawatib. Duha ni rakaa mbili, uchache wake, uzuri wake ni rakaa 8, wingi wake ni rakaa 12. Kwa hivyo unaswali rakaa mbili, nawaitu salata duha lillahi ta'ala, rak'atayn lillahi ta'ala, au kisha unaswali rakaa mbili mbili, yani rakaa mbili zimekutosheleza, marhaba. Uzuri rakaa 8, maana mbili kisha mbili kisha mbili kisha mbili, 8, au utaongeza zaidi ya hapo ni rakaa 12. Kuhifadhi kuswali salatul istikhara, swali swala ya istikhara. Istikhara kila asubuhi jitahidi utaswali rakaa mbili, utaleta istikhara in general. Istikhara ni kumtaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akutagulie yale ya kheri katika maisha yako. Ni mara mbili, ni aina mbili. Ima wewe una jambo limekukumba, wataka kuoa, hujui huu mke ni kheri kwako ama hujui huu mume ni kheri kwako. Na wengine mtu atakwambia bwana, mimi ustadhi najua kwamba huyu namtaka huyu. Swala istikhara haiswaliwi kujikhairisha, kuchoose baina ya huyu na huyu. Ni swala istikhara huswaliwa kumuomba Mungu akuwafikie kwamba lipi ni khair. Mfano, mimi ninatia Hamza, bwana mimi nisha specify, najua huyu mke ndo nayemtaka, sitaki mwingine. Sasa ustadhi, swali istikhara ni swali istikhara ya kwamba Mungu akupe taufiki ukamba kwa kuwa huyu mtu huyu mke ni khair kwako ama si khair. Wajuaje? Wewe umemchagua, si kwamba una wake wawili wataka kuchagua mmoja, yani una option mbili wataka kuchagua mmoja, la. Huyo mmoja uliotiania kwamba wamtaka yeye tu, hutaki mwingine, swali istikhara, muombe Mungu ya Rab. Baada ya swala au katika sijda ya mwisho mwambie ya Rab, nimekutaka wewe unitagulie kwa elimu yako ya ghaib, kwamba wewe wajua ya kheri ni ipi. Kama wajua huyu ndio kheri kwangu mimi katika dini yangu, katika maisha yangu, nijalie na unibarikie. Kama wajua kwamba huyu si kheri kwangu mimi, niepushie ya Rabbi na unipatie badali ya kheri. Sawa ni kwa mtu, sawa ni kwa kazi, ni sawa kwa jambo lolote lile. Swala ya istikhara. Au hiyo ni sasa ikiwa kuna jambo unataka kuswalia, au kila alfajiri, kila baada ya ishraq uswali rakaa mbili, ya Rabbi nipangie ya kheri katika siku yangu hii na uniepushie ya shari katika siku yangu hii. Salatul ishraq, kuhifadhi swala ya ishraq. Jambo la nane ni kwamba kila siku swali sala ya ishraq. Swala ya ishraq ni kwamba tumesema ukishakaa alfajiri jua likachomoza, baada ya jua kuchomoza kwa dakika takriban 16, 10 mpaka 16, wametofautiana wanazuoni kwa sababu ni haramu kuswali jua likiwa ndo limechomoza wakati huo, la takana upatie muda baina ya jua kuchomoza mpaka lilemee kiasi.
Kwa sababu wale ambao kwenye kuabudu jua wanaliabudu jua wakati jua linachomoza. Sasa haitakani tuwe katika hali hiyo, kama vile hatutakani kuswali sunna yote baada ya asr, kwa sababu jua ndo linachomoza, linazama afwan. Kwa hivyo baada ya jua kuchomoza kwa dakika 16 unainuka unaswali swala ya ishraq, yani swala ya kuchomoza jua. Wanazuoni wamekhtalifiana, je, hii ishraq ndio hiyo ya duha? Wengine wanasema naam, wengine wanasema la, hii ni tofauti na hii ni tofauti. Sasa wewe kama Muislamu ukiwa una khiari katika hii swala ya istikhara katika kila siku, ima uiunganishe kabla kwa ile rakaa mbili za kabla ya fajri, ukitia nia na wetu swali rak'atai qabliyat alfajri wa alistikhara, waweza kuongeza, au katika wakati wa swala ya ishraq na wetu rak'atayn salat al-ishraq lillahi ta'ala wa al-istikhara, au waweza kuiswali kivyake kando, kwa sababu hizi ni katika sunna ambazo kwamba zaingiliana, waweza kuziswali kwa pamoja. Kuhifadhi salatul haja pia hii tumesema, hii pia waweza kuiongeza katika rak'atayn za kabla ya fajri, au kuiswali peke yake, au kuiswali pamoja na ishraq. Salatul haja ni kuswali kwamba wewe una haja na Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo fulani. Ya Rabbi, mimi niko na haja na kitu fulani nataka nitimize katika maisha yangu. Ya Rabbi, kuna kitu fulani nakitaka lakini mambo mazito. Nataka kutoa passport, mambo magumu. Nataka kusajili kampuni yangu, mambo magumu. Salatul haja, mlilie Mola wako. Mtume salatul haja amemfundisha yule chongo alipomjia Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi mke wangu ni mzuri na hivi akiniona ni jicho langu au macho yangu ni chongo, huwa hana raha. Mtume akamwambia, sasa mmoja katika mawili, ima ufanye subra upate ujira wako peponi, au tukombee upate macho hapa. Huyo alikuwa ni mtu ambaye kwamba ataka yote, mashallah, na hivi ndivyo atakana mwanadamu, you aim the sky. Akamwambia Rasulullah, nataka yote, nataka pepo na nataka mke wangu pia nione kila siku mzuri. Basi Mtume akamfundisha akamwambia, nenda katawadhi, swali rakaa mbili, kisha umuombe, ya Rab, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka binabiyika nabiyyi rahmati ya Muhammad inni tawajjahtu ila rabbi inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhihi lituqda Allahumma fashaffi'hu fiyya. Hii ni dua katika salat al-haja, tutaiandika inshallah kwa kwamba hakuweza kuhifadhi kutoka kwa mazungumzo yetu, tutaiandika katika page na katika group zetu, ile ambaye kwamba ataka kuisoma kila baada ya kuswali salat al-haja anaweza kuisoma. Yani maana yake ni kwamba ya Rab, na kuomba kwa kupitia mtume wako, mtume ambaye kwamba ni mwingi wa rahma, ewe Muhammad, namuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia wewe katika jambo hili langu, fi hajati hadhihi, katika jambo langu hili, lituqda, ili ipate kukidhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ewe Mola, nipatie ukombozi kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ya Rab, na kuomba kupitia Mtume Muhammad unikidhie jambo langu hili na haja yangu hii. Kwa hivyo hii ndio Mtume amemfundisha huyu kipofu, na huyu kipofu alifundisha masahaba baada yake, na mpaka tukafikia katika sisi zama zetu tumefundishwa kwa hali kama hiyo. Jambo la 10 ni kuhifadhi kusoma Wirdul Latif. Wirdul Latif ni uradi uliokusanywa na al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad. Waweza kusoma Wirdul Latif, waweza kusoma uradi wowote. Kusudio ni kusoma uradi ambazo kwamba Mtume ameziweka katika asubuhi na jioni. Yeye Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad amezikusanya zile uradi. Mola Mtume anasema ukiamka sema Allahumma inna asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa sitrin, amezikusanya. Ukiamka sema ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Kila asubuhi soma sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Sasa zile dua zote ankukusanyika kufanyia kitu kimoja, wewe utasoma asubuhi na jioni. Sawa umeweza kusoma hiyo, sawa hukupata kitabu hicho umpata zingine, zote unaruhusiwa. Qiraa suratul Waqi'a, kusoma suratul Waqi'a na Hizbul Bahri, pia hii ni mkusanyiko wa uradi uliokusanywa na Imam Shadhili, husoma baada ya alasiri. Hii yote ni katika kuimarisha wakati na ibada na adhkar, na mtu awe na mafungamano na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kusoma suratul Waqi'a hukuepusha na ufukara. Al-Imam Sayyidina Abdullah bin Mas'ud alipokuwa yafariki, Sayyidina Uthman akaja akamwambia, nikuamrishie mali kutoka Baitul Mal Muslimin, angalau watoto wako wawe watakurithi zile pesa uliokataa kuzichukua miaka yote, angalau watoto wako wawe watarithi. Akamwambia la, mimi usiniogope watoto wangu, mimi nimewaachia suratul Waqi'a. Mtume amesema yoyote atakayesoma suratul Waqi'a hataona ufukara. Tusome suratul Waqi'a, Mungu atuepushe na kila aina ya ufukara. Ihya ma baina al-maghrib wal-isha, kuhiyisha baina maghrib na isha, na hii tushasema.
Qira'atu ratib al-Imam al-Haddad qabla an-nawm, kusoma ratib al-Imam al-Haddad. Pia hii ratib ni mkusanyiko wa adhkar, na hii ambayo kwamba ni Imam Abdullah bin al-Haddad pia amekusanya, na hii husomwa kabla ya kulala, yani baina maghrib na isha husomwa, au usiku ukiwa hujalala. Na hii huhifadhi jamii, huhifadhi nyumba, kwa sababu ni auradi za kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba wamezisoma, yeye amekukusanyia katika sehemu moja ili usome uhifadhike na kila aina ya shari. Na ilikuwa ni ada katika zama zilizopita, na bado baadhi za nyumba zinafanya kwamba kila baina ya maghrib na isha mama baba hukusanya watoto wao wakawa wanasoma ratib al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad. Qira'atu sura Tabarak kila laila, kusoma sura Tabarak kila usiku. Na hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba anayesoma sura Tabarak kila usiku huepushiwa adhabu ya kaburi. Sura Tabarak ni ile suratul Mulk, tabarak alladhi biyadihi al-mulk wa ala kulli shay'in qadir. Kusoma suratul Kahfi siku ya Ijumaa na usiku wake, au usiku wake, yani ukamilifu ni usoma usiku, yani Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa na asubuhi. Umeshindwa basi soma ama usiku ama asubuhi suratul Kahfi, na hii ukisoma inakupaza baina ya majuma mawili. Ukisoma suratul Kahfi leo, Jumaa ya leo, inakupa mwangaza baina yako wewe na juma linalofuatia, na inakuepusha na fitna ya Dajjal. 16, kumswalia Mtume kwa wingi sallallahu alaihi wa sallam usiku wa Ijumaa na siku yake. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema akthiru min as-salati alayya fi al-lailati al-gharra wal yawm al-azhar, kithirisheni, sio kusoma tu kumswalia Mtume mara moja mara mbili, la, fanyeni wingi kumswalia Mtume usiku wa Ijumaa na siku ya Ijumaa. Huu ndio wasia wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. 17 ni kuhifadhi almuhafadha ala ash-sha'air at-ta'budiyya, kwa hizi ibada za dhahir za yani za mavazi ya mtu, yani nje ya mtu, ibada za nje ya mtu, sha'air hizi ambazo kwamba mwanadamu atakana jipambe nazo, mfano kuwa na mswaki katika utembee bila mswaki, utapiga mswaki kabla ya kutawadha, piga mswaki kabla ya swala, salatun bisiwak ni bora kuliko swala 70 bila ya siwak. Na athari nyingine zimepokewa. Nani usafi, wewe uenda kuzungumza na Mola wako, uwe mdomo wako ni msafi. Ikiwa mtu wa kawaida kumkabili mdomo wako mchafu unaona haya, vipi Mola wako asoma mbele yake, ya Rab, Allahu Akbar, mdomo mchafu. Kwa hivyo kutumia msiwaki, kuwa msafi wa mavazi yako katika swala. Mola asema khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu katika kila msikiti, yani kila mkienda kuswali, katika kila sehemu ya kusujudu muwe mtavaa vizuri, mtavaa mapambo ya katika nguo zenu. Ukienda kumkabili mkubwa katika wakubwa huendi hivi hivi, lakini angalia ukaenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mtu akwenda na vest aenda kuswali, ni sawa, ustiri aura, lakini huwezi kusimama hivi mbele ya babako, utasimama mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La, makosa. Swala yako iko sawa, lakini si heshima, si adabu mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Almubadara ila salah, kukimbilia kwenda kuswali msikitini. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema mshuhudieni pepo yule ambaye kwamba anakuwa ni anailazimu msikiti katika wakati wa swala. Au kama ilivyosema hadithi, sikumbuki kwa lafdhi yake. Wa kathratu al-i'tikaf, kukithirisha kufanya sunna ya i'tikaf. I'tikaf, kuna i'tikaf ile yenyewe ambayo kwamba ni siku 10 za mwisho za Ramadhani, Mtume alikuwa hawachi. Na kuna i'tikaf kwamba wakati wote utakaoingia msikitini unuie kwamba umekaa kwa ajili ya Mungu katika msikiti ule. Sawa utakuwa umelala, sawa utakuwa umekaa wasoma, sawa umekaa tu wasikiza darasa, nuia nawaitu al-i'tikafa lillahi ta'ala ma dumtu fihi. Yani tuseme nimenuia kufanya i'tikaf katika msikiti huu kiwango nitakachokuwa niko ndani yake. Utakuwa umepata ibada ya kusikiza darasa, ibada ya i'tikaf, ibada ya kusoma Qur'an, zinazaana zinakuwa ni nyingi. Adamu laghati fil masajid, kutokuwa na upuzi na machezo ndani ya msikiti. So nketi msikitini, watu siku hizi mkaa msikitini mtu kana mwenzake aongea upuzi au ako kwenye simu angalia mambo ya kipuzi, yote hayo ni makosa. Atakane na mtu anataka kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awe na hali kama hiyo. Ijtinab mawaqi' ar-riyab, kuwa mbali na sehemu za shaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wewe ukiwa umejiweka sehemu ya tuhuma ukatuhumiwa, usikasirike kwa sababu makosa ni yako wewe, ima ubainishe. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameonekana na masahaba akiwa amesimama kando na mwanamke, akawaita njoni njoni, huyu mama yenu Safia, msije mkadhania vingine. Akamwambia la hasha ya Rasulullah.
Hatuwezi kukudhania vibaya ya Rasulullah. Tunakwambia la, si hivyo. Kullu inna ibni adama yajri min inna shaytana yajri min ibni adama majra dam, hakika shaytani hupita kwa mwanadamu kama vile damu inavyopita. Yani sahihi mmeniangalia mkajua ni mtume, hawezi kufanya vile. Kesho mtembea mbele kidogo mkaweza kama mfanya vile ustadhi yule, waweza kama mambo yake. Usijiweke sehemu ya shaka, usiseme "Don't judge me." I will judge you because umejiweka wewe sehemu ya shaka, huwezi kunilaumu. Although haitakikani mtu kujudge, lakini huwezi kumlaumu wala kujudge ikiwa wewe umejiweka sehemu ya shaka. Wewe umeingia klabu mkati, alafu ataka adabu kwangu mimi nisikutuhumu, nisikudhania vibaya, lakini huwezi kunilaumu ikiwa mimi nafsi yangu imekutuhumu kwa mabaya, kwa sababu wewe ndio umejiweka sehemu ya shaka. Alistifada, kufaidika kutokamana na wakati, bilmutalaa, kwa kurudia rudia, kukariri masomo, murajaa, na kufanya researches za kielimu na kusoma Qur'ani, bitadabbur, kwa kuzingatia na kufahamu maneno na maani ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kufanya kumurajaa katika vitabu vya elimu vyenye manufaa kama tafsiri, hadithi, sera, lugha, history, tarikh na mengineyo katika elimu za kisheria, na kuchukua fungu wala uchache kutokamana na thakafa in general na elimu za dunia hizi na elimu za kisasa katika atakao kunufaisha na atakao kunufaisha katika zama zako zilizokuwa ndani yake. Muhimu ni kwamba ufaidishe wakati wako na mambo ya kheri na kusoma na kutafuta elimu. Mpaka hapa takuwa ndo mwisho wa hizi ama baadhi ambayo kwamba Habib ametueleza katika kujilazimisha katika mambo ya kheri. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kuamirisha wakati wao katika mambo ya kheri, atuepushe na kila aina ya shari, atudumishe katika taa, atuepushe na maasiya. Innahu waliyu dhalika wal qadir alayh. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه من الذين يستمعون فيعلمون ويعلمون فيعملون ويعملون فيخلصون ويخلصون فيقبلون برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم والعفو منكم.